Where we go, with somebody. Let's go. Woo. Come boy, come number one. Motherfucker, number one. Twende. Na nikasema ex wangu anaenjoy. Na nikasema anapata raha. Hivi na nikasema ex wangu anaenjoy. Na nikasema anapata raha.
1, 2, 3, we.
Nikimwona nalewa, namwelewa, anajiona kachelewa.
Kumbe nini?
Eti go. Na bado hajapewa kiuno alichopewa, anajiona kachelewa.
Wewe. Kumbe nini?
Eti go.
Let's go, let's go. Hey.
Na nikasema ex wangu anaenjoy.
Wati, wati, wati.
Na nikasema anapata raha.
Mama, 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 we.
Na nikasema ex wangu.
Bwana Harmonize ameweza kutoa wimbo wake unaokwenda kwa jina la X, na ukiangalia baadhi ya mistari yake katika huo wimbo umejaribu kama design fulani kuweza kuwadedicate ma ex zake ambao walikuwa wameweza kupita. Sasa ni jambo ambalo limestaajabisha kidogo, na kwa mujibu wake yeye hajasema kwamba amejaribu kuwadedicate hao ma ex, lakini wimbo wenyewe unajieleza. Sasa kwa upande wako wewe unaonaje, kwamba ni kweli amededicate ma ex zake au ni vipi? Dondosha comment yako hapo chini.